Taarifa kwa umma. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kutishiwa maisha mawakili Tito Magoti, Peter Madeleka pamoja na Onesmo Ole Ngurumwa. Taarifa hiyo tumeipokea kutoka kwa mawakili tajwa. TLS inalaani vitendo hivyo kwani ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TLS kwa mujibu wa kifungu cha 4D cha sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika inachukua kwa uzito usalama wa maisha ya wanachama wake wote. Aidha, wakili ana haki ya kisheria ya kuzungumza na kutoa maoni yake bila vikwazo na ana haki ya uhuru wa kutumia haki hii katika kuelimisha jamii kuhusu haki za raia na utawala wa sheria. Huu ndio msingi muhimu unaohakikisha uhuru wa kitaaluma na ulinzi wa haki za binadamu, utawala wa sheria na utawala bora. TLS inalaani vitendo vyovyote vinavyoashiria kutishia au kufifisha utendaji wa mawakili katika kazi zao kama maofisa wa mahakama na majukumu mengine walionayo kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili Tanganyika. Vitisho vyovyote kwa wakili au mawakili ni vitisho kwa muhimili wa mahakama, vitisho kwa waheshimiwa majaji na mahakimu, kwa ustawi wa taifa letu. TLS inatoa wito kwa serikali kutoruhusu hata kidogo kwa chombo hiki muhimu na kikubwa nchini chenye jukumu mahususi la kutafsiri sheria na kutoa haki kwa watu wote kutishiwa. Mwisho, TLS inapenda kutoa wito kwa mamlaka za serikali ikiwemo jeshi la polisi lenye dhamana ya ulinzi wa raia na mali zake kuhakikisha mawakili Tito Magoti, Peter Madeleka pamoja na Onesmo Ole Ngurumwa kama raia wengine wanakuwa salama wakati wote. Endapo kutakuwa na tuhuma za kosa lolote lililofanywa na mawakili tajwa au mtu mwingine yoyote, vyombo husika vifuate taratibu rasmi za kisheria katika kushughulikia tuhuma hizo. Pia TLS inatoa wito kwa mawakili pamoja na wananchi wote kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola pindi wanapoona kuna viashiria vya kuhatarisha usalama wao. Imetolewa na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.